Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Hapa tuwafurahika na Alhabibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, lakini hamu yetu kubwa ni kufurahika naye kesho siku ya Kiyama. Hapa tuwatamani tutamwona lini, tutamwona lini, tutamwona lini, lakini kesho tuna hakika insha Allah taala, ikiwa tumepata fauza na kabul, kesho tutakuwa pamoja na yeye kesho siku ya Kiyama. Kila aliyoandika alimtamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanazuoni wetu wa Kibarawa akiitwa Sheikh Qasim al-Barawi, sio sema, afadhali mimi ningelikuwa mchanga ambao kwamba ni mchanga wa Madina, afadhali ningelikuwa ni ndege mimi yule yuaruka katika Madina, afadhali ningelikuwa ni khadim nayetumika katika msikiti wa Madina. Hii yote yaonyesha kwa ana hamu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko tayari kufanya kazi yoyote kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tungalikuwa tuko wakati wake, tukijiuliza tungalimsaidia kama vile walivyomsaidia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wametoa mali yao, nafsi zao, kila kitu chao. Masahaba wamejiweka mbele kabisa, niuliwe mimi afadhali kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niuliwe mimi lakini Rasul, nahri duna nahrika ya Rasulullah, taweka shingo yangu mimi mbele kuliko shingo yako ya Rasulullah. Sisi tungalikuwa tuwafanya kazi kama hiyo, tungalikuwa tuwafanya. Kwa nini? Lima la, lima la. Sasa sisi tuwamtamani, tuko tayari. Muislamu yote ambaye kwamba ana shauki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko tayari kutoa mali yake na kila kitu chake amwone Mtume tu mara moja. La tamanna ahaduhum an yarani bimalihi wa nafsi, mmoja katika hao wangalitamani kuniona mimi hata akitoa mali yake yote, nafsi zake zote, lakini anione mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuamtamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuamtamani sana tena, tuamtamani sana kazi aliyoifanya, jihadi aliyoingia kwa ajili yako na ajili yangu. Kazi nyingi alizozifanya hakufanya kwa ajili ya Fatima ama kwa ajili ya watoto wake wengine. Watoto wake wote maskini wamekufa moja baada ya moja. Akifanya hivi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akimwona Sayyidatuna Ruqayya yuafariki hapo, yuko kwenye Ghazwat Badr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa Ruqayya ni mgonjwa, amemwacha, ameenda katika Ghazwat Badr kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifika Sayyidatuna Ruqayya amekufa. Ametulia kidogo, amewacha mabarobaro wake wote, Abdullah, At-Tayyib, At-Tahir, wote wamekufa mbele ya macho yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akitembea kidogo tu kwenda mbele, akimwona Ummu Kalthum hapa yuafa, akimwona mtoto wake wa misho hapa umri wake umemalizika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa mtoto wake Sayyidina Ibrahim yuafa. Innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna lifiraqika ya Ibrahim lamahzunun, ya Ibrahim lamahzunun. Watoto moja baada moja, moja baada moja, kisha abakie na mke wake watiwe katika hisar Shi'b Abi Talib miaka mitatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makureishu Makka wamkatee chakula, wamkatee maji, hakuna chakula, hakuna maji kabisa. Yeye na masahaba zake, yeye na alu baitihi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Asubiri kwa ajili yako na ajili yangu miaka mitatu asile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aende katika Ghazwat Uhud, na haku nyumbani kwake hakuna mali, hakuna chakula, hakuna chochote. Watu hawashi moto kabisa, hakuna pesa za kuwasha moto. Utasha moto na nini? Amesubiri kwa fakhri, amesubiri kwa njaa, amesubiri kwa ghilza ya makufaru Makka. Walimwonyesha unyonge sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimsumbua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesubiri. Hamu yake kubwa ni kufanya wewe Muislamu, hamu yake kubwa hii kalima la ilaha illa Allah ikufike wewe na inifike mimi. Mtu kama hao sasa hatuna jaza ya kumlipa sisi kabisa, hakuna jaza ya kumlipa ila kila ikiadhiniwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ballighuhu alwasilata والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته. Kazi tunayoweza kuifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kushika sunna yake. Ikiwa kitu chochote cha pingana na sunna yake, weka sunna yake mbele Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kazi zako za pingana na sunna yake, weka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu yote yukusumbua, si hivi ni hivi, mweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yako. Alisumbuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani, kuna chakula yote chakuliwa? Hakuna chakula chakuliwa, ambiwa hakuna chakula chakuliwa. Inni saim, hafanyi fujo, hafanyi chochote, mimi nitafunga. Kama hakuna chakula nyumbani nitafunga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akitoka, masahaba zake hawana chakula, mmoja akifunga jiwe moja tumboni kwake kwa ajili ya kuzoezesha tu ile tumbo yake isisikie njaa. Funga mawe hapo, wa pili nafunga mawe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwafungulia tumbo yake akifunga mawe mbili mbili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajuu yawman faadhkuruk wa ashba'u yawman faashkuruk. Makali yake ilikuwa hivyo tu. Siku moja nitasikia njaa, nitamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya pili nikishiba, nitamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametufundisha kila kitu, kila kitu, kila kitu. Ikiwa wewe una raha, yeye amepata raha. Ikiwa una tabu wewe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna tabu aliyopita tabu mtu aliyopita tabu kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini makufaru Makka wasimamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kwa ajili ya atakatuonyeshe mimi na wewe, ingia fanya kazi katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wasoma, wajifundisha, kesho ukienda majumbani kwenu mkieneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkipata tabu yote mkumbukeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkipata shida yote mkumbukeni, usema hii si kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona masahaba zake hapa wachinjwa, hapa wauliwa, hapa waadhibiwa, akiwapitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kina Ali Yasir akiwaambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini tu, mimi sina kitu cha kuwafanyia, siwezi kuwaziwia makafiri kwa wakati huyo. Sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Alimwona Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardah, safiru al-Islam ila al-Madina. Akimwona Mus'ab ibn Umair amekufa, na yeye ni mtoto wa kitajiri kabisa, alikuwa akipita barabara za Maka watu wote wakiona ajabu na ile harufu yake mzuri na kila kitu chake. Aliposilimu akapata hadi na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Madina, akafanya kazi Mus'ab ibn Umair kati na kati ya Madina. Kila nyumba ameifanya tayari. Alipokuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ile nyumba imetoka kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Ghazwat Uhud, Mus'ab ibn Umair alipokufa alikuwa hata hakuna nguo ya kufinikiwa. Ukimfinikia uso wake miguu yanakuwa mawazi, ukimfinika miguu uso wake inakuwa wazi. Wamesubiri au kusubiri? Yuatembea hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amona ammi yake Hamza ameuliwa, amefunguliwa tumbo lake lote, katolewa maini yake yakaliwa. Na hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhuzunika kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ikufike wewe na inifike mimi. Leo watu huchezea ile kalima la ilaha illa Allah. Leo watu Waislamu utaona hiyo salatul jumaa yasaliwa, yeye hata hana habari, uko na biashara zake. Jina lake ni Muhammad, jina lake ni Ahmad, pengine uko mashughuli yeye, pengine apate shilingi 50 ni bora kwake kuliko kuingia msikitini kusali salatul jumaa. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikri llahi wa dharu al-bay'. Mungu ajua kama wewe utapenda ile biashara yako, utapenda, lakini akwambia wacha biashara zako, wacha kila kitu chako. Wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni bora kwenu ikiwa mwafahamu, hiyo ni bora kwenu. Lakini Waislamu hawataki kufahamu. Basi hapa ni mzuri, hapa ni Kenya ni mzuri, watu wote wanaingia msikitini wanajitayarisha, lakini ukienda Arabuni kule utaona Waarabu habari hawana. Hapa yasaliwa na hapa biashara zaendelea kama kawaida.
Hakuna kitu kilichobadilika. Mtume amesumbuka, wewe ambia Mtume amesumbuka kwa ajili yako ili wewe usali tu, kisha wewe acha sala kwa ajili ya dunia. Hapa yuwafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhiru lahadhatihi, asema as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, siwawachii kitu chochote kingine isipokuwa hii sala. Tafadhalini hii sala, msiwache hii sala, msiwache. As-salatu as-sala, hii sala. Na kisha leo waangalie Waislamu wangapi wanaosali na wangapi wasiosali. Leo wangalisali wote leo tungalipata nafasi msikitini sisi. Mbona wakati mwingine watu wakijaa, kikiwa kuna munasaba yote watu hujaa msikitini, kisha ikiwa imefika wakati wa sala, salatul fajri mwanzo watoto hawaamshwi kabisa. Ikifika wakati wa skuli tayari, sio? Wamuonyesha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa? Wamuonyesha hii ni bora kuliko uliotuachia wewe ya Rasulullah. Skuli ni bora kuliko kitu kingine, biashara ni bora kuliko hii sala uliotuachia ya Rasulullah. Tutokeni hapa ikhwani, akhawati, tuwe sufara ulislam na sisi tuwe tuwafanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho ukija kufurahika naye, ufurahike na wewe umefanya kazi kidogo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una kitu ya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nilikuwa nimemchukua ndugu yangu alikuwa asali alfajiri, nimemchukua nimeenda naye msikitini. Watu wa majumbani nilikuwa nikiwaamsha wakisali alfajiri ya Rasulullah. Nimefanya kazi yote na wewe nitakupitisha mbele ya Rasulullah. Hakuna kitu nitakachokifanya ila wewe uko mbele yangu ya Rasulullah. Anta almuqaddamu fi nafsi ala nafsi wa ahli baiti wa ashabi wa jirani. Wewe uko mbele ya watu wa nyumbani, mbele na majirani zangu, mbele na nafsi yangu, uko mbele wewe ya Rasulullah. Masahaba wamefaulu kwa wamemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Walipomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele, watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho siku ya Kiyama. Hapa dunia itamalizika, sio? Miaka 60 70 itamalizika, lakini kesho siku ya Kiyama maisha ya milele, maisha ya milele. Wewe ukiwa nyumba yako iko pamoja na nyumba ya Mtume, uko jirani kabisa, jirani kabisa. Umefanya kitu kidogo tu hapa, umefanya sana kumdhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqrabukum minni majlisan yawm alqiyamati aktharukum alayya salata. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallam. Tunafanya hapa maulidi na kila kitu, ni hima yetu kubwa ni sisi kuwa pamoja na Mtume, karibu na Mtume kesho. Tuamsalia Mtume, hatuna pengine hatuna pesa za kutoa, hatuna kazi ya kufanya, hakuna nini, lakini ulimi wetu tumezoezesha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tamaa yetu kuwa pamoja na yeye kesho siku ya Kiyama. Hiyo hadithi yatutosha, aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama aktharukum alayya salata. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يجعلها ساعة مباركة، وأن يجعلنا سعداء مقبولين من الفائزين. آمين آمين.